Wauza maziwa wana tabia moja ambayo kidogo imekuwa changamoto kwetu sisi Uswahilini.
Mm. Mm.
Hadija, mimi ni Mswahili na natokea Uswazi.
Ndio. Mm.
Niko proud na Uswahilini kwetu. Lakini ninavyokuja kununua maziwa kwenye duka lako ama sehemu yako ambako unatoa hiyo huduma ya uuzaji wa maziwa, na kuja kutoa shilingi 1000 maziwa nusu ama shilingi 2000 lita moja, nikayanywe maziwa yako.
Mm. Mm.
Lakini cha ajabu zaidi, ninapofika nyumbani maziwa yako kwenye ile lita moja nusu ni dawasa, maji ya dawasa, umejaza maji.
Mm. Mm.
Maziwa umeweka robo, yani robo kama robo, kilichobakia chote ni maji. Kidogo inatukwaza wauza maziwa jamani.
Ndo anatafuta faida.
Hapana. Kuna wengine Hadija, hali zao za afya haziko sawa, wamepewa maagizo na wataalamu wa afya, kutokana na tatizo lako unapaswa unywe maziwa lita moja kwa siku. Sasa unataka maziwa fresh kabisa ambayo yako sawa, ila unapewa maji. Unywe maziwa pale Hadija, unakunywa maji.
Ndo ungefuga ng'ombe wako.
Hapana, hatuwezi kufuga, sio wafugaji wote, hatuwezi kuwa wafugaji wote.
Ndo uende ukanunue sehemu ambayo ina wafugaji.
Halafu kuna kingine kabisa, unaenda kununua maziwa, anakuambia bwana maziwa leo ni mazuri.
Mm.
Anakuonyesha yale ambayo yapo clear.
Ambayo ndo mazuri kweli.
Ehe, na anachota hivi kabisa, anaona kabisa ziwa zito kweli hili hapa.
Eh. Eh.
Lakini cha ajabu yale ambayo ameyachakachua ndo anaanza kukupimia tena kwa kujificha.
Si ni kama uuzaji nyanya tu.
Ukifika nyumbani maziwa ukiyaweka hata siku moja kwenye friji, yanakatika maziwa.
Mimi nilijichanganya. Hicho unachokiongea hapa mimi nakupa backup, lakini mimi mwenyewe nilijichanganya. Kununua maziwa hivi barabarani, nilipita sehemu moja hivi wanatangaza karibu maziwa fresh, yani ni sijui nusu, sijui vitu gani. Glasi, nikasema ah, ngoja nichukue maziwa, mimi napenda maziwa.
Nichukue.
Nikachukua maziwa. Salala.
Salele, salulu, salolo.
Yaani yale maziwa nilichukua lita ngapi? Sijui lita 3, lakini nilikunywa glasi moja tu. Sikuweza kuyanywa yale maziwa.
Maziwa mnachakachua, mnajaza maji.
Alafu sasa wengine sio tu kujaza maji, wanaweka na maziwa ya unga.
Inakuwaje jamani?
Mm.
Bukubuku zetu zinatuuma, 2000 mbili zetu zinatuuma, maziwa lita moja lakini nusu ya maziwa yote ni maji, umejaza dawasa. Kweli?